Konde Boy
Konde Boy jeshi.
ana hiti.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa
Unaambiwa sasa hivi kasi ya Harmonize kama imeshaanza kumtetemesha Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alishawahi kuwa bosi wa Harmonize Konde Boy. Ni kweli kwamba kasi ya Harmonize inamtetemesha Diamond Platnumz Simba Chibu, mtoto wa mzee Nyange huyu
Alo Harmonize kusema namtetemesha nani?
Diamond.
Si kweli. Yaani tuseme huwa wanazidiana kwamba leo unaweza kaonekana fulani mpaka muda wa kipindi fulani, kesho kutwa anaamka mwingine tena. Ndio maana unakuta mnapokuwa kwenye ushindani, huyu anakuwa zaidi kwa leo, kesho kutwa atakuwa fulani. Yaani huyu anampanga na mwenzie aanze kujiuliza, mbona huyu dogo anaiti kuliko mimi, kulikoni? Kwa hiyo naye apate mabawabu ya kujiuliza, aweze kusogea mahali alipo, aende mbele zaidi.
Diamond Platnumz ameenda South Africa baada ya ngoma ya Harmonize kutoka. Nadhani kwa nini? Sasa amekimbia huyu.
Hapana, ni ndo nakwambiaje, yote ni kutafuta elimu ya kujifunza juu ya hapo alipo, kwamba huko alikokwenda hawezi kwenda kupumzika kama tunavyopumzika hapa kijiweni, ila anaenda kwa watu ambao wanajua watu maalum na nini, wanafanya mambo ya mziki na nini. Kwa hiyo atarudi na kitu kingine ambacho kimesababisha atoke hapa.
Hivi Diamond Platnumz anapokuwa anaona hii kasi ya Harmonize Konde Boy, na Harmonize alikuwa kijana wake, unadhani Diamond anakuwa na kuna kitu gani ambacho anakuwa anakifikiria kichwani mwake?
Na siku zote kama utafikiria vibaya, basi wewe utakuwa ni mjinga fulani, kwa sababu wewe ni mwalimu. Ndio maana mwalimu anamfundisha mtu na mtu anakuwa mwalimu wa chuo kuliko yeye aliyekuwa mwalimu wa msingi. Kwa hiyo lazima amchukulie kama fair play, ni kijana wake na nini, aendelee kushikana naye mkono. Ikiwezekana hata wafanye tena mziki wakiwa pamoja, sio mbaya.
Kwa hiyo Diamond Platnumz afanye collab na Harmonize, waungane pamoja wafanye collab.
Naam, itapendeza zaidi kwa sababu huyu alikuwa mwalimu, huyu mwanafunzi. Kwa hiyo sauti ya Harmonize ikionekana inang'aa, haina haja kumfanya yeye akamchukie yule, kwa sababu ni kijana wake. Kwa mwalimu, huyu mwanafunzi. Kwa hiyo sauti ya Harmonize ikionekana inang'aa, haina haja kumfanya yeye akamchukie yule, kwa sababu ni kijana wake.
Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Harmonize anajitegemea, na watu walisema kwamba Harmonize akiondoka kwa Diamond Platnumz anakwenda kufeli kabisa. Unaonaje? Kwa nini Harmonize hajafeli baada ya kuondoka kwa Diamond Platnumz?
Hayo mawazo ya kufeli huwa yanatoka kwenye mioyo ya binadamu na mawazo ya mtu binafsi, lakini yeye kuondoka kwake alijipanga, akajua kwamba mimi sintafeli kwa sababu haya mawazo ni yangu binafsi, lazima nipambane nifike huko ninakotaka.
Kwa hiyo waliosema kwamba Harmonize anakwenda kudondoka kwa sababu ameondoka kwa Diamond Platnumz, kwa hiyo kama walikosea hivi.
Hao walikuwa kimawazo. Huo ni wivu wa kimaendeleo. Mtu akitaka kufanya jambo binafsi lazima kuonee wivu, kwa sababu wao wamefeli, wanataka ufeli kama wao.
Na sasa hivi Harmonize anafanya vizuri kweli kweli.
Sana, na ataendelea kufanya vizuri, sababu mtu akikuonea wivu na kukuwazia mabaya, lazima Mungu atakusimamia, utafanya vizuri tu.
Kijana huyu kutoka Tandahimba anafanya vizuri kweli kweli. Alienda kuwaona wazee ama nini?
Hiyo yote inawezekana, lakini kawaida ni kwamba mtu anapofanya vizuri kwa kweli Mungu huwa anamsimamia. Hayo masuala ya wazee nayo pia akifika pale sana anawapa mkono, jamani, hela ya kahawa hii hapa, kunyweni wazee wangu, wanamwombea dua, ndio maana anahiti.
Lakini kuwaona wazee kuna ile nani, ile namna nyingine ile.
Hiyo namna huwa tunakwenda hivyo, mwanake mtu akifanikiwa lazima akuhisi mchawi, sijui umefanyaje, lakini hayo ni mawazo ya kibinadamu.
Harmonize hajaona wazee kweli, maana anafanya vizuri kweli kweli kwenye game.
Na kusemaje, kuwaona wazee ni jambo la msingi, kwa sababu ukiwashika mkono waheri wakakuachia japo kahawa, chumvi, wanakuombea dua, unaendelea vizuri.
Harmonize bwana, kuna ngoma ambayo amemshirikisha Awilo Longomba. Harmonize amefanya ngoma na Awilo. Unadhani kwa nini Harmonize ameamua kufanya ngoma na Awilo Longomba na asiwe mwanamuziki mwingine kutoka nchi nyingine kabisa?
Maana Awilo ukimwangalia muziki yake iko tofauti kama akina Lucky Dube na ndio maana ameona bora afanye naye muziki, maana forever yake iko vizuri.
Kwa hiyo Awilo yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba Awilo alipotea kwenye game, sasa amekuja kuamshwa na Harmonize, kijana huyu kutoka Tandahimba, Chitoholi huko.
Awilo hakupotea bwana. Alikuwa tu, yani unajua mtu unaweza kufanya shughuli zingine basi watu wakakuchukua kwamba umepotea. Lakini ukirudi tena ukashirikiana na mtu fulani wanaona yule ndo amekubeba. Hiyo si kweli. Alikuwa bado yupo kwenye mambo mengine, lakini sawa, wameonana na Harmonize wakafanya hiyo nani forever yao ikapendeza, ni safi. Lakini kwa kawaida mwanadamu kubebana ndo kitu cha msingi. Huwezi ukatembea mwenyewe kama mwenyewe. Yaani ukiona mimi nimeferi, nishike mkono basi tutembee. Ukiona vema. Ndio wanadamu walivyo. Mwanadamu peke yake hawezi kutembea wala hawezi kufanya jambo la maana kama hana mtu mwingine wa kumpa support.
Lakini mbona Awilo alikuwa asikiki?
Sasa si ndio nakwambia alisikika mwanzo, kwani Harmonize na Awilo nani wa kwanza kusikika?
Awilo.
Basi ndio hivyo, kuenda alianza na shughuli zingine, lakini alivyoona kwamba huyu bwana Harmonize alivyoona bwana huyu jamaa kapumzika, hebu kwa nini mbona simuoni tena kitaa akifanya mambo yake vizuri? Akaona ngoja nikamuone jamaa kumboost bwana, tunafanyaje? Wakakubaliana kafanya hiti ambayo imependeza.
Ile miondoko ya Awilo ya miaka ile, Awilo unajua ilipotea kabisa.
Kwa kweli ilipotea sana halo. Tulishaisahau. Maana kina Awilo hao ndio walikuwa wanasababisha vijana wanatembea wanadundika kama kina Awilo wenyewe.
Kwa hiyo Awilo alisababisha vijana akawa anadundika yani.
Ndio maana yake, kwa sababu ukishapigwa ule basi anajisikia kama yuko Ulaya vile, kumbe yuko Afrika hapa.
Harmonize ameona muweke Awilo Longomba pamoja na H Baba. H Baba naye vipi? Unamuonaje mle ndani? Jamaa wengine wanakuambia H Baba kavuruga hii ngoma, kaichafua kabisa, hakufaa kae mle kwenye ngoma.
Walioona anafaa wenyewe wamemweka. Wewe unaonaje hakufaa wakati wako pamoja wenyewe wenye bendi yao? Wangeona hafai wangemtoa.
H Baba, unajua jamaa miziki yake ya kukata sana viuno, mzee wa Sato, Mwanza Mwanza huyu.
Miziki yote ya kiforever wengi mnapenda sana ya kukatika katika kama vile watoto wa kike. Ndio maana mara nyingi nyinyi vijana mnaimba nyimbo za mapenzi tu, sio nyimbo za kuleta hamasa na kuelimisha jamii. Ndio maana lazima ukatike. Sasa utafanyaje mziki wa kutangaza mapenzi bila kukatika?
H Baba huyo. Naambia H Baba alipotea kabisa kwenye game.
Ndio
Sasa hivi anajisogeza kwa Harmonize Konde Boy.
apate afya kidogo, hawezi kufa wakati anamwona ndugu yake yupo.
Sawa sawa. Unajua sasa hivi jamaa anakutukana yule. Unakwambia
Unasema?
H Baba, yani H Baba amekuwa chawa wa Harmonize. Unajua maana ya chawa?
Chawa anajua sana manake. Akitembea kwenye shati lazima atakuchangamsha. Mara kafinya hapa, mara kafanyaje. Ndio maana ya chawa.
Sasa H Baba ni chawa wa Harmonize. H Baba ndio chawa mkuu wa Harmonize.
Wa kumwamsha. Sawa, inapendeza, lazima uwe na, ndio maana wazungu wanasemaje hata saa uiwekee alamu ili kipindi ukitaka kuamka anakuamsha saa.
Harmonize labda amlete mwanamuziki gani kwa sababu sasa hivi ameshafanya na Awilo, aje mwanamuziki wa aina gani?
Kwa hapa labda sijaweza kupata nafasi ya kumtambua kuweza kufanya naye show ya mziki.
Bwana, neno moja kwa Harmonize sasa kuhusu muziki wake. Neno moja kwa Harmonize Konde Boy kuhusu muziki wake.
Mimi nasema hivi, aendelee kupambana ili aweze kuwainua wasanii wengi waweze kujiuliza jinsi gani na wao wafanye wafike mahali alipo. Naam.
Shukrani sana mzee wangu.
Hamna shida kijana. Kazi njema.
Kule ile ngoma ya Harmonize ukisikia na utacheza ama ndio utatikisika kidogo?
Naam. Tikisika kidogo tu nione kama nitatikisika japo kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana kijana.
Hii inaitwa PTV Tanzania.
Au sio eh?
Ukiwa na smartphone ni ukiingia YouTube unaandika PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Asante sana.
Ipo YouTube.
Hamna shida, nashukuru. Haya bwana.
Bwana mtazamaji, ila tuko maeneo ya kitaa kidogo, inasemekana mwanamuziki Konde Boy jeshi.
Konde Boy ana hiti.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa